Sasa taharuki imetanda katika kaunti ya Kakamega, eneo la Majengo Amalemba, ni baada ya familia kadhaa kufurushwa kutoka shamba linaloaminika kuwa la serikali. Sasa milango yao imesalia wazi huku wakilazimika kuvumilia kibaridi kikali. Hilda Kiptoo na taarifa hii.
Walipokuja walikuja pick up full ya watu wa kaunti, wakakuja na masururu, wengine walikuwa hata na panga.
Miriam Mohamed anasimulia jinsi mgeni asiyetarajiwa alimletea kisasi, akiachwa kwenye kibaridi kikali pamoja na wanawe sita, huku akitafuta hata mabati ya kujikinga. Eneo hili la Majengo Amalemba, wakazi hapa wameachwa bila usemi, wasijue cha kufanya baada ya kufurushwa na watu wanaosemekana kuwa ni maafisa wa kaunti kufika kwenye nyumba zao na kuondoa milango na dirisha, dhihirisho tosha kuwa hawahitajiki tena katika sehemu hiyo.
Walipokuja mimi nilikuwa mmoja, walinilemea, singeweza juu niliona ni serikali ya kaunti. Wakakuja wakang'oa milango, wakang'oa madirisha, milango zote tano ziko kwa kaunti. Kutoa onyo walitoa, lakini sasa tukaomba katika hii siku vile hatuna pesa, tupee muda.
Ni kinaya kwa wakazi wanaodai kuwa na thibitisho la kuonyesha kodi za nyumba walizozilipia kwa miaka.
Mwenye alitupea akaunti ya kulipa hizi pesa ilikuwa National Housing. Ndio nimekuwa nikilipa, niko paka na pay bill za hizo nyumba. Sijui mahali pesa zetu zilikuwa zikienda, kwa sababu mimi nilikuwa nikipeleka pesa kwa bank.
Kama county government pato inarudi kwa hizi nyumba, inamaanisha hata wakijenga affordable houses pato serikali itachukua. Kwa hivyo vitu ya ujanja ujanja sisi hapa slums tumekataa.
Waziri wa Ardhi na Nyumba kaunti ya Kakamega, Angela Muchai, ameshikilia kuwa nyumba hizo zinafaa kumilikiwa na serikali ya kaunti ya Kakamega, akidai wanaoishi kwa nyumba hizo walipewa na watu wasiokuwa maafisa wa serikali ya kaunti.
There could have been situations where people illegally reallocated those houses to non-staff, and possibly to justify their reallocation, they were asked to pay rent. So if there is a possibility that a non-staff was paying rent, then that was not the right thing. So those houses belong to county staff.
Hilda Kiptoo, NTV.